Na Bowling Green, sasa na nini tena? Hivyo hivyo. Unaona? Ni wengi sana. Kama tungeliweza kuwakusanya wote wafike hapa, huu ukumbi usingeenea. Kanisa limeingiliwa. Acheni tusome neno ambalo tumepewa la mkutano. Ni vizuri kabisa kwenda na neno la mkutano. Tusiende kabisa kabisa kama mbumbumbu, mtu akialikwa anaenda na lile neno. Naomba bila kupoteza muda msomaji achukue kitabu cha Wakorinto wa pili sura 2 mstari wa 13 hadi 15. Wakorinto wa pili sura 2 mstari wa 13 hadi 15. Aliye tayari anisomee tafadhali.
Nasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ni ya pili mstari wa 13 hadi 15. Tasoma katika jina la Yesu. Sikuona raha nafsini mwangu kwa sababu sikumwona Tito ndugu yangu, bali naliagana nao nikaondoka kwenda Makedonia. Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kutuimarisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. 15. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Amen.
Tuombe. Bwana Yesu, nimekupa nini ili niitwe mjakazi wako? Hakuna fedha, hakuna dhahabu, hakuna vyovyote nilivyokuwa ili niweze kukubaliwa. Ni kwa neema, kama neema aliyoipata ndugu Paulo. Nasimama kuyanukulu maneno uliomtumia kinywani mwake kwa ajili ya kanisa. Siyawezi kuyatafsiri maneno ya unabii nisipojaliwa na Roho wako. Nani anaweza kukinyanyua kitabu hiki? Haleluya! Asante Baba, asante, umeniheshimisha kusimama mbele ya watakatifu. Jina lako libarikiwe. Unauona muda namna ulivyo, sema lile ambalo unaona kuwa linaweza kuisaidia hii roho ambayo iko hapa isitoke kama ilivyokuja. Fanya jambo ndani ya dakika chache. Libariki neno hili, bariki kila atakayenisikia, nitumie sawa na mapenzi yako. Chini ya pendo la Yesu Bwana wetu naomba. Amen. Haleluya. Mtu mmoja atanitafutia pepa tau. Unakuwa mtu ambaye anajifutafuta sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni barua ya Paulo. Nitakuwa na tumaelezo elezo kuhusu hii barua kidogo. Huyu Paulo ameokolewa kwa neema kama nilivyookolewa. Siku moja nitakuja nitawapeni ushuhuda wangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Ungeweka hiyo box chini pale chini yake.
Na huyu mtu alikuwa na uraia mbili. Amekuwa Mrumi kwa sababu amezaliwa Rumi, na akawa Mwebrania, yaani Mwisraeli kwa damu.
Weka chini.
Ili jina ambalo mnasikia la Paulo ni jina la asili ya Kirumi, na likiwa na maana katika lugha ya Kirumi kwamba mdogo. Na jina lake hili mnasikia Sauli, Sauli ni jina lake la Kiebrania kwa sababu alikuwa Mwisraeli. Na hili jina Sauli pia lina tafsiri kwamba ni muombaji. Neno muombaji. Jina la Bwana libarikiwe. Acha nikuambie tu kwamba katika lugha ya Kiyunani hiki kitabu ambacho tumesoma hapo, Korinto inatafsiriwa kwa maana kwamba ni machafuko. Korinto ni nini? Ni machafuko. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa Neno la mkutano linasema ushindi wa mtu aliyeokolewa ndani ya Yesu Kristo. Ushindi wa mtu aliyeokolewa ndani ya Yesu Kristo. Tujifunze neno ushindi. Ushindi inatafsiri nini? Ushindi ni neno ambalo linatumika sehemu ambako kuna mtu amefanya mtihani ameweza, timu ya mpira inaenda kucheza imeweza, nchi na nchi wanapigana, hawa wameweza. Hivi hawa watu wataitwa washindi.
Amen.
Ameshinda mtihani, haleluya.
Amen.
Ameshinda, amepigana vita, haleluya.
Amen.
Timu imepewa kombe kwa sababu wameweza, haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Libarikiwe sana.
Yesu we. Nataka nikuambie kwamba hakuna ushindi bila mtihani, bila mapambano.
Amen.
Sema amen.
Amina. Amina.
Nataka nikuambie waraka huu Paulo ameuandika kwa ajili ya ushindi aliyoupata pale kwa kanisa la Korinto. Ameyapitia mapambano makubwa. Baada ya mapambano haya ya kanisa la Korinto pamoja na kanisa la Troa, akaandika waraka huu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata kama hakupata kibali cha kumuona Tito pale Troa, lakini kwa sababu Tito wakati huo alikuwa amekwenda kipindi cha alikuwa amekwenda Krete. Kumbe ulikuwa mlango ambao Mungu aliufungua apate nafasi kuihubiri Injili katika mji wa Troa, kwa sababu walikuwa wapagani sehemu hiyo. Akahubiri Injili ya Yesu Kristo na watu wengi wakamwamini Yesu wakaokoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya!
Jesus.
Akaagana na watu wa mahali hapo, akaenda zake Makedonia. Na alipofika pale Makedonia, alifurahia huduma iliyofanyika pale. Hapo ndipo alijitukuza, akasema mimi ni manukato ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi ni manukato ya Kristo mbele za Mungu, mbele za watu waliookoka na mbele za mapagani. Haleluya!
Amen.
Mimi ni manukato ya Kristo mbele za Mungu na mbele za watu waliookoka na wasiookoka.
Amen.
Unaweza kuniambia nini leo? Paulo anasema mimi ni manukato ya Bwana. Unaweza kuniambia nini katika kanisa la sasa hivi? Kama mtu angesimama anasema Bwana Yesu ameniita, unajua angepewa majina gani? Huyo naye anajivuna. Ndio kisha anakuaga hivi. Watu wanamjua, lakini nataka nikwambie tutajipatia sifa ndani ya Yesu Kristo kama waliokolewa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amina.
Kristo aliyekufa akashinda kifo na mauti, na sisi tunashinda na tunaendelea kushinda kwa ajili yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen. Amen.
Sisi ni washindi zaidi ya kushinda. Naomba mtu asimame aseme mimi ni mshindi zaidi ya kushinda.
Mimi ni mshindi zaidi ya kushinda.
Tena nitamsumbua kila mtu atasimama kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Tena nitakusumbua tu. Naomba tafadhali simama. Yeyote anayempenda Yesu, labda mchawi akae chini, au kilemba cha mguu
Amen. Amen.
au aliyevunjika kiuno akae chini. Yeyote ambaye anampenda Yesu, tena nataka nione tabasamu ndani yako.
Yes.
Sema mimi ni mshindi zaidi ya kushinda.
Mimi ni mshindi zaidi ya kushinda.
Haleluya!
Amen. Jesus.
Hebu leta makofi kwa Yesu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Nakubariki kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe ni mshindi zaidi ya jina la Bwana
Amen.
Zangu wapenzi, hata kama muda uko jinsi ulivyo, Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yangu. Nilitaka kukuambia tu kwamba ili uwe mshindi unatakiwa ufanye nini? Neno ushindi ndio ujumbe wa mkutano. Ushindi wa mtu aliyeokoka ndani ya Yesu Kristo ndio neno lako, ndio ujumbe ambao Mungu ameleta kwa ajili yako. Ili uitwe mshindi unatakiwa ufanye mambo gani? Unatakiwa ufanyeje ili kuitwa mshindi? Jina la Bwana libarikiwe.
Barikiwe sana.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, unaanza kukumbuka nyumbani. Haleluya.
Amen.
Uwe hapa Bwana. Mpe mwenzio mkono, mwambie uwe hapa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tutakuwa na mambo manne ambayo sitakuwa na muda wa kusoma tena vifungo, isipokuwa mwandike tu. Bwana atakwenda kusema na wewe.
Amen.
Ila katika vipengele pengele hivi vinne ambavyo ningekufunza leo, ujue namna gani unaweza kuitwa mshindi, unaweza kuwa mshindi. Nimekuletea vipengele vinne ambavyo vitatu nitavipeleka kama hivi, muda haupo, lakini cha kwanza nitakwama hapo na vingine nitakwenda hivi hivi, na tutafunga ibada kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Tafadhali naomba ufungue, usiandike kitabu cha Joshua sura 1 mstari wa 6 hadi 7. Asante. Joshua sura 1 mstari wa 6 hadi 7. Ili uwe mshindi lazima uwe na moyo wa ujasiri. Uwe mjasiri, uwe mhodari. Haleluya!
Amen.
Tunakwenda kuona kipengele cha pili kinakuambia kwamba soma, andika kitabu cha Zaburi ya 155 na mstari wa 22. Hivyo andika kitabu cha Methali. Hiyo umeshaandika Zaburi? Zaburi ya 55 mstari wa 22 na Methali sura 3 na mstari wa 5 hadi 6. Methali sura 3 mstari wa 5 hadi 6. Chukua. Ili uwe mshindi lazima uwe na tabia ya kumtegemea Mungu. Uwe na tabia ya kumtegemea Mungu. Hebu sema Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Chukua kipengele cha tatu, andika kitabu cha Ibrania sura 10 na mstari wa 38. Waebrania sura 10 na mstari wa 38. Ili uitwe mshindi lazima uonekane una imani ya kutosha ndani yako. Uonekane una imani ya kutosha ndani yako. Na kipengele cha nne kinasema kwenye kitabu cha Luka sura 18 mstari wa 17, ili uitwe mshindi lazima uwe mtu mwenye maombi mengi sana. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Uwe mtu mwenye maombi mengi sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Ubarikiwe sana.
Na sasa ona, niende kwenye kipengele cha kwanza. Hiki kipengele nikwame hapo, ninate kidogo, na vipengele vingine maskini wa Mungu nipite mbio mbio tu, na mimi Bwana atatubariki. Haleluya. Tunasema kipengele cha kwanza, ili Mkristo aitwe mshindi, ili Mkristo aitwe mshindi lazima awe na moyo wa ujasiri. Ninaposema ujasiri, nataka kusema uhodari. Ninaposema uhodari, naweza kusema tena ushujaa.
Kweli lazima ndani yake muonekane ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Acha nipeleke kwa mfano hivi. Mtu mmoja mwinjilisti ameenda sehemu ya milimani kuhubiri habari njema za Yesu. Kumbe huku kwao huku moto umewaka, vita vimezuka, vita kati ya kabila yao na kabila nyingine. Sasa ametoka kuhubiri upande wa ile kabila nyingine ambao wanapigana naye. Sasa hawa watu wa hii kabila wametia beria, wanasema hapa tunawakamata hapa hapa wafanyabiashara wanaotoka huko kuja hapa au kushuka kwenda kwao, hapa tunawakata mapanga. Basi wakaanza kuwachukua watu, wanafika pale wanawauliza, wewe ni kabila gani? Hawa wanaoulizwa ndio kabila ambayo inatafutwa, lakini mtu akishajua kwamba mimi ndio kabila natafutwa, wakakataa kutaja kabila zao. Huyu anasema oh, mimi ni kabila hii, mimi sijui ni Mushi, mimi sijui ni Mfurero, mimi sijui Mundande. Kila mtu anasema, kumbe ni watu wa ile kabila ambao wanakimbia tu wasije wakataja wakauawa, wanatetemeka, wanaogopa. Lakini ikawa zamu ya huyu mwinjilisti, ikawa zamu ya huyu mwinjilisti, ana Biblia yake kwenye kwapa, anakuja kabisa muhodari. Jina la Bwana libarikiwe. Anakuja, anakuja. Simama hapa baba, simama hapa mchungaji. Anakuja yule kamanda mkuu akamwambia, wewe njoo hapa sasa hivi, njoo, njoo. Bakia tu hivyo tu mzee, si umeniita? Mwinjilisti akaja, yuko hodari sana. Anamuuliza, wewe ni nani? Niulize.
Wewe ni nani?
Bwana Yesu asifiwe mzee. Mimi ni mwinjilisti. Uliza kabila yako.
Uko kabila gani?
Mimi ni mwinjilisti, nimetoka huko mlimani huko kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo. Na watu wengi wameokoka huko mzee. Na mimi kabila yangu, akawa ametaja kabila yake ile ile ambayo inatafutwa kuuawa. Akasema mimi kabila yangu ndio hiyo. Haleluya. Yule mtu akamkazia macho, akamtazama sana, akasema halo, wewe ni mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema huyu ni mtu wa Mungu.
Yes.
Hawa wengine wote waongo hawa. Hiyo ndio kabila yao, ya huyu ndio kabila yao. Na kwa sababu hao wamebisha, hebu watuambie kwanza hata maneno mawili ya hizo lugha zao. Wakashindwa. Yule baba akaamuru akasema, wakateni wote na mapanga, kate. Yule baba aliona watu wanavyokatwa vichwa, alitetemeka, lakini ni mjasiri. Yule kamanda akamwambia, Bwana, wewe ni mtu wa Mungu, nenda zako, nenda ukahubiri hiyo injili yako.
Amen.
Akawatafuta na watu maaskari, akawatafuta na maaskari, akawatuma wamshindikize huyu, mpelekeni huyu mtu wa Mungu. Haleluya. Wanakwenda wanamshindikiza. Mwanaume ndio akakaza mwendo, akasema hii Biblia ndio imeniokoa. Akaibana kwa panya, wakampeleka. Alienda anashuhudia makanisani. Kanisa linahitaji wajasiri. Kanisa linahitaji watu hodari. Kanisa linahitaji watu wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku utatumwa kwa rais, wende umwambie, umpe ujumbe wake, utaweza kukanyaga wewe?
Hakuna,
Haleluya.
sio mjasiri.
Nilifika Bujumbura kwa rais wa nchi, namwambia mwenyekiti, mheshimiwa rais, nina haja ya kuongea na wewe. Bwana amenipa ujumbe. Na mimi najisikia aliyomo ndani yangu ni Bwana. Haleluya. Rais ananiambia ndiyo mama. Ebagabo, ndiyo mama. Nikamwambia yes, nahitaji nikuone, Bwana amenituma.
Nikiwa nimevaa ujasiri kwa sababu aliyemo ndani yangu ni zaidi ya rais. Aliyemo ndani yangu ni zaidi ya rais. Haleluya! Asante, mkae watumishi wa Mungu. Angekuwa wewe ungesemaje? Ungejikuta vikwembe vinaanza kutetemeka. Ungejikuta suruali inaanza kucheza kange. Ni hatari. Inabidi kanisa liwe na watu wajasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka niwaambie, unajua ukweli wakati mwingine unaumiza, lakini si bora uumie tu nikwambie, si ndio? Haleluya! Kanisa limepoteza ujasiri. Hamna watu wajasiri tena, hamna wa kweli tena, hamna. Watu wanaanza kuogopa kuwaendea watu kuwaambia makosa yao, wanaanza kuogopa kuwaendea wachungaji kuwaambia makosa yao, wanaogopa maaskofu, wanaogopa wenye vyeo. Kumbe alipewa ujumbe maskini huyo mtu naye anahitaji kwenda mbinguni. Kwa nini huwezi kumpa ujumbe wake? Unabakia unatetemeka. Mumetoka kwenye mstari, sasa ujasiri umepotea. Kwenye mko mnaenda sasa hivi sio njia ya kweli kwa jina la Yesu. Watu sasa hivi wameacha kujua wajibu wao. Watu wameingiliwa na chuki kubwa ndani ya makanisa. Chuki imetawala kanisa la Kristo. Mtu hawezi kupenda mwingine asifiwe. Hawezi kupenda mwingine asifiwe. Halo pastor. Mtu hawezi kupenda mwingine asifiwe. Hapana. Washile beni. Washile beni. Sababu nimeona sana. Ne wibe ni nako. Na nacho beni. Watu hawataki tena, mtu hataki tena sifa za mwingine. Lakini nataka nikwambie, ukimuinua aliyeinuliwa na Mungu atakuinua na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, kumeleta sasa hivi kuna watu wanafanya ubini na kuzimu kupata madawa wafanye miujiza. Nasema uongo? Wanafanya ubini na shetani, alafu hawahubiri injili tena, wao wanatangaza miujiza tu. Nataka nikuguse pasta, ale uanguke, hiyo inatosha, sitaki kukwambia acha dhambi. Niguse mwingine, ale aanguke, watu waseme yee, miujiza, mtu wa Mungu. Nataka niwaambie, siku za mwisho zitakuwa siku za hatari. Ndio hizi tuko nazo. Lakini pia watu wamechanganyikiwa. Watu wamechanganyikiwa jamani. Ina maana hata kama hao wanafanya hiyo miujiza, ina maana Yesu hawezi kufanya miujiza? Ina maana Yesu hafanyi tena? Haleluya. Paulo akasema, mimi ni manukato ya Kristo mbele za Mungu. Haleluya.
Halo. Bali namtukuza Kristo anayefanya kazi hizi zote ndani yangu. Haleluya. Kumbe sisi ambao bado tunakaa ka msingi kadogo kadogo ka kujikaza kusimama wakati giza limefunika dunia, tupendane, tuombeane, tuonyane mtu na mwenzake.
Amen.
Kama umepata neema ya ufunuo wa mwenzako, mwendee. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu upendo haupo, chuki imefunika. Unajua kama tumemtia shetani kiburi sana. Sasa mapepo yakilipuka, magombe yakiondoka, watu hawataki tena kusema ni mkono wa Yesu. Mapepo, madawa, maneno. Nani anaweza kunisaidia kusema why? Watoto wangu hapo, sema why. Ina maana Yesu hatumiki tena? Tuache. Hakuna vipawa vya Roho Mtakatifu tena. Hakuna uwezo wa Mungu tena. Tuache hivyo. Tuombeane. Utukufu unamrudia Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya!
Amen.
Watu wanabaki wanapondana. Tunapondana sisi kwa sisi kuliko kushikana kutiana moyo. Hiyo ni hatari, tunapoteza uhodari, tunapoteza ujasiri wetu, tunapoteza kweli ndani yetu, na Mungu hatapenda hivyo. Haleluya, haleluya. Unajua nini inatokea siku hizi? Hebu mtazame mwenzako, mwambie unajua nini inatokea. Tena sipendi kwa kweli ukaifanyia mizaha. Hebu mwambie unajua nini inatokea sasa hivi?
Tunatokea sasa hivi.
Kinachotokea sasa hivi ni hatari. Roho za kukosa uhodari ndio zimefunika. Watu wametupa uhodari, watu wametupa ujasiri. Sasa hivi wanafunikwa na roho nyingine. Kitu ambacho mtu alisikia watu wanakisema huko nje, anaingia ndani ya chumba cha maombi, ndio yenye anaanzisha. Hey, pese, pese, hey, pese, pese, pese. Asema Bwana wa majeshi, ende bese tete date, na temeze perete. Anakuwa Bwana wa majeshi haye. Wewe ulisikia kwa watu kule. Wewe unabadilisha unasema Bwana wa majeshi. Kwa nini usimuonye tu mpaka uipeleke peleke kuzungusha Bwana wa majeshi? Hiyo ni hatari.
Ndio.
Watu wanakuwa wakiona kitu tu kuliko amuonye mwenzake, anamwendea nimeota ndoto, nimeota ndoto. Mungu wangu, hiyo ni hatari. Hiyo ni hatari. Watu wanaanza kufanya vitu vya kupapasa, wamepoteza ujasiri, wamepoteza uhodari, wamepoteza kweli.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amina.
Jamani, tusaidiane. Jina la Bwana libarikiwe.
Libarikiwe sana.
Tunasoma kwenye kitabu cha Yeremia sura 23 na mstari wa 23. Kumbe tangu zamani tu hawa watu walikuwepo na hii roho ilitumika. Mungu akamwambia Yeremia, hao wana shida, wanazunguka manyumba za watu na mandoto yao, lakini mimi sijawatuma. Mimi sikuwatuma jamani. Angalieni vizuri, kila neno lisilokuwa na maana litatoa hesabu mbele za Mungu. Haleluya!
Amen.
Halo, tuwe makini kanisa, turudilie tena ujasiri, turudie kuwa wa kweli. Kama ulisikia sema nilisikia, kama uliona sema niliona. Onya, ambia watu simama katika kweli. Haleluya!
Amen.
Na kama uliona ujumbe wa mchungaji Anna, niambie. Niambie, kwa sababu na mimi napenda kuingia.
Amen.
Huduma inisaidie kitu, sifa zako hazinisaidie, kuinuliwa kunisaidie. Bwana anaangalia moyo. Haleluya! Nani aseme amen jamani?
Amen.
Ushindi wa mtu aliyeokoka ndani ya Yesu, lazima uvae ujasiri. Hata wengine waharibike, hata wengine wapotoke, wewe jikaze kusimama. Haleluya! Hapa kuna vitu vingi hapa. Hawa watoto waliimba kibembe.
Nikifika Amerika nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi. Watu wametupa vyumba vya maombi, hawaombi tena. Wenye walikuwa wanafunga sana hawafungi tena. Walikuwa wanakesha kuombea wagonjwa hawaombei tena. Wanakuwa ni kwenye mabili tu, wanakuwa kwenye maskejo tu, hawezi kumwambia kitu tena. Anakuambia na hizi bili za hii nchi mimi nitaziweza ye, nitaziweza ye. Umepoteza ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu kwenye Mathayo sura 6 mstari wa 32 pale unashuka, Bwana anasema tafuta kwanza ufalme wangu na haki yako. Bwana, haya mengine yote ninayo. Wasiwasi yako nini mwanadamu? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakati nimefika hapa na mimi nikaanza kuyumba, nikitafuta na mie kazi mawe. Oh, nikapatana na mama mmoja, kesho utanipeleka na mimi nende nijaze fomu. Usiku Bwana akaniambia, pumbavu wewe, unatafuta ingine kazi kwa Bwana gani na mimi nimekupa kazi?
Amen.
Hauamini kazi nilionayo? Haleluya! Niliamka asubuhi nikamwambia mume wangu, haleluya. Nani anisaidie kusema haleluya? Nikamwambia haleluya. Haleluya. Bwana ameniambia usiku kwamba lazima niwe mjasiri. Yeye tayari ni mume wangu, ni Bwana wa kazi yangu, nisichanganye vingine. Lakini wachungaji na nyie, kila mtu anaitwa namna yake. Nisije nikakwambia na wewe acha kazi uanze vya maombi. Hapana, kila mtu anaitwa namna yake. Mitume waliambiwa acha, lakini Paulo alikuwa anashona hema. Ni sawa eh? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukisikia Bwana anakuambia kama ni Bwana acha, acha. Lakini kama hajakwambia no. Mwambie mwenzako no. Usifanye. Utakia kutupiwa mizigo na watoto kesho. Bwana aliponiambia acha, niliacha. Na sasa leo hii mimi nakula, mimi nalipiwa nyumba, mimi naishi kwa sababu Bwana aliniambia. Haleluya! Nilivaa ujasiri. Nikasema hata kama wengine wanatumika mawe, mimi nitaendelea na Bwana. Anajua jinsi nitakula, anajua jinsi nitaishi. Haleluya! Vaa ujasiri kwa sababu umetengwa na ulimwengu. Hata kama mko vijana jinsi mlivyo, mumetengwa na ulimwengu, muyafanye mapenzi ya Mungu. Hapana kuwa tena watu wa kukumbwa kumbwa. Mwache, mwe watu wa kweli, wajasiri katika ulimwengu ulioharibika. Mimi nawashangaa watu wa mataifa wanakuwa na nywele kama benda mazimu, na mwana hapo tena mnakuwa mnapenda vile vile, na mwana hapo muimbe kwaya na manywele kama benda mazimu.
Kazia sana mama.
Watoto mmerogwa?
Kazia hapo.
Mnataka tuwaite nani? Tuwaite wapagani au tuwaite waliookoka?
Wapagani.
Wenzenu Babeli walipata ushindi wa kina Meshaki, Shadraka na Abednego kwa sababu walikuwa wajasiri, walimtetea Mungu wa babu zao. Haleluya!
Amen. Amen.
Muvae kama waliookoka, watoto wangu. Mchanue nywele zenu, mkate nywele zenu. Hivyo vingine ni vitu vya watu wa mataifa, wanaenda na dunia. Wewe unaenda na Yesu. Wewe unaenda na Yesu. Haleluya! Saa niko naenda naye. Jina la Bwana libarikiwe.
Barikiwe sana.
Chanua kama Mkristo aliyeokoka.
Amen. Amen.
Hapana nguo kama inachanika kama mwenda wazimu.
Mm-hmm.
Vaa suruali yako nzuri.
Amen.
Binti, vaa nguo ndefu.
Amen.
Sio kwamba unaivaa ndefu sana unasema hii ingenibana basi sana bali nioneone ataka.
Come on.
Hapana.
Amen.
Hapana.
Kazia sana hapo.
Kwa sababu wewe umeokoka.
Amen.
Haleluya.
Yes. Yes.
Usikwaze. Bwana amekudai kuwa mjasiri.
Jesus.
Mtu akikudanganya kwamba mvulana hawezi kuishi bila kufanya uasherati ni mwongo.
Amina.
Mwambie ni mwongo.
Amina.
Haleluya. Kuna vijana waliookoka.
Amen. Yes.
Kama na wewe unaweza kuokoka, mpe Yesu maisha, utaweza.
Amen.
Sisi ni washindi zaidi ya kushinda.
Hallelujah.
Jina la Maisha. Omba Mungu, mwambie nipe nafasi nipangie schedule papa. Nikutumikie na huku nitumikie mwili, nina watoto, nina maisha. Na Mungu atakusaidia, utaona baraka za Mungu zitakuwa juu yako.
Asante.
Jina la Bwana libarikiwe.
Asante sana.
Tubadilike. Ile mifumo ya watu wa dunia muiache. Mnajua kama simu inafanya pepo kali sasa hivi. Simu ni chafu sana sasa hivi. Nani anaweza kuniambia chafu? Naweza kuambiwa ni nyamazi. Sio kosa lake, ni mapatano, tumuelewe. Jina la Bwana libarikiwe. Simu sasa hivi, mama mchungaji, ni hatari. Mtu anaweza kudanganya, niko hospitalini sikuweko, kumbe yuko hapa. Iko hatari, muangalie vizuri. Niko na watoto ni Wakristo wangu na nyie wote, mpastori ni mpastori wa watu wote. Nataka nikwambie hivi, chambua tabia za dunia hii, uzitupe, sio za kwako. Fanya zile ambazo zinafanana na Biblia. Mtu akikuwa hataki kukusemesha, unampigia simu hapokei, unampigia simu hapokei, unampigia simu hapokei. Naomba kila mtu alipatie jina la hiyo tafsiri ni nini? Unampigia mtu simu hawezi kuipokea. Ni nini? Mimi sijasema. Lakini nashukuru kwa sababu mmenipa jibu. Ni alama mbaya kwa Mkristo. Ni alama mbaya kwa Mkristo. Nawaambia kwa jina la Yesu. Hakuna kitu kinatisha sana kama mtu asiweze kujua mtu anayemwekea mikono, asiweze kujua mtu anaweza kumpa baraka, asiweze kujua mtu anaweza kumuinua. Ni kitu kibaya sana. Sasa ngoja nimalize hivi. Ngoja nimalize tu hivi. Kipengele cha pili, unatakiwa kuwa mtu wa kumtegemea Mungu. Vile vifungo mko navyo, unapokuwa na tatizo usitake kuona ukuu wa lile tatizo, uone ukuu wa Mungu. Mtegemee Mungu, usikuwe mtu wa kujikatia tamaa. Na kipengele cha tatu kinasema lazima uwe mtu mwenye imani. Unaangalia pale kwenye kitabu cha Daniel sura 3 mstari wa 16 hadi 17 pale. Wale vijana hawakutetereka pamoja na kutisha kwa mfalme Nebukadneza. Walimwambia mfalme, usitubabaishe bwana. Mungu wa babu zetu ana uwezo wa kutuokoa na hilo tanuru. Mungu wa babu zetu. Ilikuwa ni imani ya ajabu. Wapendwa, hata kama leo unakosa nyumba, shika imani. Shika imani. Haleluya. Amini kuwa Mungu anakujua na anaweza yote. Haleluya.
Amen.
Wakristo tusimamishe imani. Imani ni kitu cha muhimu sana katika maisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mumepoteza imani na mnapoteza miujiza ya Mungu. Kwa sababu imani ndio njia, ndio ufunguo wa miujiza. Kwa nini una wasiwasi na shida yako? Amini Yesu anaweza. Nimalize ya nne. Niko kuya ngapi jamani? Ya ngapi? Niende kuya nne, uwe mtu wa maombi. Sitaki tena nielezeleze nisiumize hapo nje wanatungoja. Uwe mtu wa maombi. Watu sasa hivi wamepungukiwa maombi. Sasa hivi shetani amewapatia injili nyingi sana. Utaona watu wanaomba, tuko na maombi, tuko na maombi. Wanakaa kwa magoti. Ikifika saa 10, saa 11 wanakuwa wanaangaliana. Walitangaza ni maombi ya siku 2, 3. Wanakuwa wanaangalia, mchungaji leo nakusumbua samani. Walipatana kwamba ni siku 2, ni siku 3. Wanaomba, wanafika saa 11 wanaanza kuangaliana. Ile ya msonga. Ile ya msonga inamwona ya. Unaanza kuuliza ile ya msonga. Na mko na maombi ya siku 3. Hii ngali saa 11 ya siku ya kwanza. Mshingo rondarugi ya msunga. Maombi yamepungua. Tafadhali baba. Tunataka kirozola ya msunga. Mara unakutana shetani anakuwa anaambia watu hivi. Alituambia maombi mengi yanaleta magonjwa ya shitoma. Maombi mengi yanaleta magonjwa ya shitoma. Wewe kama ingelikuwa maombi mengi yanaleta shitoma, mimi ningekuwa nishatoboka hiyo shitoma. Nataka nikwambie tu, unaweza kushindwa kuona ushindi uliomo ndani ya maombi wakati unapungukiwa, maombi yako ni madogo. Lakini nataka nikwambie hivi, watu wasikudanganye, hakuna magonjwa ya shitoma ndani ya maombi. Humo humo ndio Bwana yule anaponya. Jamani, tuombe. Mbona kwetu tulikuwa tunaomba wakati tunatafuta visa ya kuja Amerika, hata Wakue, watangazwe kupata ushindi, washindi wapende maombi. Humo ndio mna majibu ya yote, ndio mna nguvu za kushinda dhambi, ndio mna nguvu za kuendelea, ndio mna uwezo wa kuchechea Mkristo katika safari yake ya kwenda mbinguni. Oh, kumbe nimemaliza, hata kama muda umekuwa namna ulivyo. Asante kwa Yesu. Nataka nikuombee, nataka niombe na wewe. Uko tayari? Jina la Bwana libarikiwe. Ili uwe mshindi kuanzia leo hii. Ushindi wa mtu aliyeokoka ndani ya Yesu Kristo unapatikana pale ambapo unakuwa mkweli, unakuwa mjasiri. Haleluya. Ukitaka kuwa mshindi, uwe mtu wa kweli. Hapana kuwa mtu anayumba yumba katika imani, mara vimatabia hivi, mara uko hivi. Hauwezi kuona ushindi kamili na kuona mkono wa Bwana. Vaa ujasiri. Haleluya. Niko vizuri eh? Ukitaka kuwa mshindi katika maisha yako, jitahidi kumtegemea Mungu katika kila jambo. Acha kutetereka unapokuwa mbele za shida na usijipiganie. Ukianza kuona tatizo ni ngumu, ni ngumu, nitafanya nini? Utajikuta huko kwenye mlango wa mganga wa kienyeji Arizona. Tegemea Yesu. Amini kuwa anaweza kila jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukitaka uitwe mshindi, mpendwa uliopo hapa, jitahidi kuishi kwa imani. Dumu katika imani kwamba Bwana Yesu anaweza kila jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kumaliza, Bwana amekualika urudie kwenye mirago tena. Ulikuwa umeshaacha maombi. Rudia. Rudia tena kwenye maombi. Hivyo umekosa maombi, ndio maana hauna hamu ya kazi ya Mungu tena. Vimatabia tabia vya zamani vimesha kukurudia kwa sababu wewe unakwepa maombi. Ni humo kuna nguvu za kushinda. Naomba tafadhali nimuone mtu mwenye anaweza kujisikia kwa hiari yake, hata wangekuwa wawili tu. Nasikia natamani kuomba na wewe, kama itakupendeza, kama itakupendeza. Karibu tuombe, karibu tuombe. Twabochibwa, twabochibwa na Yesu we, bonya bole na tata bwangene manga. Twabochibwa, twabochibwa na Yesu we, bonya bole na tata bwangene. Twabochibwa, twabochibwa na Yesu, bonya bole na tata bwangene manga. Haleluya. Tujikaze, huu ni mwaliko ukijisikia, lakini ni mwisho wa maombi. Kama unakuja, Mungu akubariki basi. Njoo tuombe mpenzi, njoo tuombe. Ni maombi ya dakika 2 tu. Twabochibwa, twabochibwa na Yesu we, bonya bole na tata bwangene. Bonya bole na tata bwangene manga. Twabochibwa baba kamujwe na Yesu we, bonya bole na tata bwangene manga. Bana bana mujo tombe, mujo tombe, mujo tombe, mujo tombe. Mujo batata tombe, mujo. Betu miselekane mujo tombe. Na Yesu we, bonya bole na tata bwangene manga. Nasikia wivu sana. Nilikuwa nimeshasikia ndani yangu kuchemka hapo. Nilikuwa nimesikia ndani yangu kuchemka hapo. Lazima tunaposimama mapepo yakiri kwamba Yesu yuko ndani yetu. Magonjwa yakiri kwamba Yesu yuko ndani yetu. Sasa tuko mbele ya sheria za kufunga ibada, lakini naomba tuombe kwanza uponyaji wa roho zetu. Kila mmoja ajichunguze. Usije kusimama hapo tu juu ya kunipendeza wewe upende. Nani aseme uongo? Fumba macho. Funga macho tu.
Ajabu kubwa katika damu ya Mwokozi kuna nguvu ya ajabu kubwa katika damu yake Yesu. Kuna nguvu ya ajabu kubwa Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba Mwokozi wa maisha yetu, tunakuja mbele zako Yesu,
Baba, mfalme wa
Tazama tunapo mwana wako mbele zako, tunakuja kusema asante Kristo, asante kwa upendo wako.
kuleta vijana wetu wa kike na wa kiume mikononi mwako, kuweka familia yako mikononi mwako Yesu.
Asante Jehova kwa ulinzi wako. Asante Baba kwa upendo wako. Asante Kristo kwa maombi yako. Asante Baba kwa ulinzi wako mkubwa kwetu. Asante Baba kwa upendo wako. Na kwa ulinzi wako Jehova, ulitutoa sehemu mbalimbali ukatukusanyisha hapa. Jehova, wewe ulitamani siku kama ya leo tukusanyike sote hapa, ambao tulitoka upande na upande. Asante Jehova kwa ulinzi wako. Wacha tuseme asante Jehova kwa upendo wako. Maana Baba, wewe ni Mungu wa neema, ndio maana sote tuko mbele yako. Umetufanya kuwa wajasiri tulikotoka. Ili tumekusanyika hapa ni kwa jina lako Jehova. Asante Kristo, maana wewe ni Mungu wetu, anayeweza, anaye mamlaka ni wewe, ambaye ushindi na chochote ni wewe. Hakuna chochote kilicho kigumu mbele zako, maana yote yanafanyika kwa ushindi kwako Yesu Kristo, maana yote yanafanyika kwa ujasiri Yesu Kristo. Na ndio maana sisi tumekuwa wajasiri kupitia neno lako, na ndio maana sisi tumekuwa wajasiri kupitia upendo wako kwetu. Hivyo Baba, tunaomba uje upate kutuonekania, tunaomba uje upate kutushindia, tunaomba Jehova upate kuwa pamoja nasi na kutuonekania, ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, tukiomba tukiamini.
Poza magonjwa, poza pepo, poza udhaifu wa kila aina.
Wewe ni muweza na ni mshindi, hakuna lililo ngumu mbele zako. Maana ulikwenda kusema ya kwamba lolote ngumu litakalokuwa, nanyi mliite nalo litakuja.
Tunalaani na kukemea katika jina la Yesu Kristo.
Nasi tunakuita uje upate kutufanya kuwa wajasiri, utufanye kuwa wajasiri katika mioyoni mwetu Yesu Kristo.
Pana uponyaji kwa sasa, pana uponyaji kuanza sasa.
Asante maana utakwenda kuwa pamoja nasi, ni kupitia jina la Mwokozi wa Roho Mtakatifu tukiomba na kuamini.
Kemea nguvu za giza, kemea pepo za kuzimu, acha huru wana wako kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo yashindwe, udhaifu ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Acha wana wako wawe sambamba na mapenzi yako. Hii si nafasi ya shetani, tunaikemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, sema asante Yesu kwa neema yako, kwa kuniokoa, kwa kuniponya, kwa kunilinda, kwa neno lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema nguvu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante kwa huduma, lakini nitaomba wachungaji wasogee. Naona hata binti kanasumbuliwa na pepo. Bwana asaidie hapa. Hatuna muda, nafikiri huduma imekwisha. Jina lako nani? Nani?
Nasi.
Masia Mtakatifu.
Watoto walipenda sana jina lake Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Wewe pepo, nimekuona ndani ya binti huyu. Hata kama muda umekuwa namna ulivyo, nilitaka niwafukuze wote mapepo ndani ya ukumbi.
Amen. Jina la Yesu,
Bwana Yesu amemwonea mtoto huyu huruma. Wewe chini ya mamlaka niliyopewa, mwache binti huyu tena, usikawie tena, usikawie tena, usikawie, mtoke kwa jina la Yesu.
toka kwa jina la Yesu. Yes. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ale, ale, toka, toka, toka ndani yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Acha kujigeuza, acha kujigeuza, acha kujigeuza. Acha piga kelele. Piga kelele nene. Piga kelele. Ale, wewe acha kufanya mchezo hapo. Acha kufanya mchezo. Acha kufanya mizaha. Acha kufanya mizaha. Ale nenda, nenda, nenda. Na kuacha moto. Nenda, nenda, nenda adui. Nenda, nenda, nenda. Pepo ya nyoka, toka ndani yake. Toka, toka, toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Ale piga yowe. Piga yowe. Nimekuona wewe. Binti asirudi. Kama alivyokuja. Ale nenda. Nenda, nimekuona wewe. Toka siku nyingi umemtesa. Miongoni mwa wachungaji wangu. Piga kelele wewe. Acha kukawia wewe. Acha piga yowe. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Kamata asiumie. Piga kamata asiumie. Ale ale. Piga yowe. Tena usikae kimya wewe. Usikae kimya. Usikae kimya. Piga kelele. Piga kelele na kuwasha moto na kuunguza. Ale ondoka. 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 Mwache binti. Ale kwa mkono wangu. Piga kelele. Ale piga kelele. Ale piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Haya. Nenda. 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 Acha kumtesa. Acha kumtesa hata mbio. Hata ni mawazo ya Mungu juu yake leo. Pepo wasirudi naye. Ale haga. Haga mbio. Sema kweli. Toa kweli mbio. Toa kweli. Toa kweli. Haujatoa kweli wewe. Unaleta michezo hapo. Haujatoa kweli. Ale haga. Haga mbio. Haga, haga. Nataka uage wewe. Acha michezo hapo. Nataka uage wewe. Ale haga. Haga mbio. Sema kwa heri mbio. Sema kwa heri mbio. Sema kwa heri mbio wewe. Haga. Lazima useme kwa heri. Tena usinipotezee muda wewe. Nani alikwambia nafanya mizaa na mapepo? Ale haga. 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 Ah, sema kwa heri. Sema kwa heri. Sema kwa heri. Kili kuachia. Ah, sema kwa heri mbio. Sema kwa heri mbio. Ale haga. Nenda. Nenda. Imetosha, imetosha. Bwana, ninakushukuru au na upendeleo. Muda umeuona jinsi ulivyo. Nilitaka kufanya kazi kubwa, lakini muda unauona. Umsaidie binti huyu, wala pepo hao wasimrudi tena. Chini ya mamlaka niliyopewa. Inuka, inuka, inuka. Msogeze, msogeze mbali. Inuka, mwache, msimkamate, atainuka mwenyewe. Inuka, inuka mwanangu, inuka binti wangu, inuka, inuka mbio mbio, Yesu amekuweka huru. Inuka, inuka. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Simama, simama, simama. Sema asante Yesu umenifungua. Maria, sema asante Yesu umenifungua. Sema asante Yesu umenifungua. Maria, sema asante Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jipe moyo. Shuka uende ukae. Wewe ni pepo na wewe piga kelele. Mwenzako ameaga na wewe haga. Ale haga. Haga mbio. Haga. Kwa damu ya Yesu toka. Tamka na kuamuru. Tamka na kuamuru. Funga milango. Funga milango. Kwa jina la Yesu. Wewe haujaaga, haujaaga. Wewe lazima mbele zangu wake. Kili kuacha. Ale haga. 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 Sema kwa heri, hapana kulalamika tu. Sema kwa heri ndio. Sema kwa heri. Sema kwa heri. Mpaka nikusikie unasema kwa heri. Ale na kuacha moto. Ale haga mbio. Haga. Sija kusikia unasema kwa heri. Lazima uwake. Lazima uwake. Lazima uwake. Bwana, usiache mkono wangu ukatoka juu ya binti huyu kabla hajaanza.
Samehe hizo dhambi, samehe kila tendo baya linaweza kuzuia uponyaji ndani yako.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Unamtambua, unamjua. Kwa mkono wangu apate rehema, kwa mkono wangu asamehewe. Ninaona Bwana kuna mambo ya kutengeneza, kuna mambo ya kuungama. Hauna upendeleo, unaweza kumgusa kila mtu. Kwa nini pepo inyamaze? Tafadhali nakuomba umsamehe huyu, umsamehe huyu, asirudi na hii pepo, asirudi na hii pepo. Umejaa neema, umsaidie. Pepo, sikia mamlaka niliyopeka. Haga sasa, haga sasa, kwa mkono wangu, kwa mkono wangu piga kelele, kwa mkono wangu piga kelele, kwa mkono wangu piga kelele, kwa mkono wangu piga kelele. Moto, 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 katika jina la Yesu.
Kijito cha utakaso
Mama Sia, pamunyanyue sehemu umuungamishe, pamunyanyue sehemu umuungamishe.
ni safi kuoshwa humo, nasifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na aweza kuniweka